Hello Josephina, naomba tuongee mke wangu. Ilikuwa sauti ya Mike iliyonistua baada ya kupokea simu kutoka kwenye namba geni. Nani kakupa namba yangu? Tuliza jazba. Mama, naomba tuongee mke wangu, nimekumisi kweli yani, tena sana, na sio wewe tu, na mtoto wangu pia nimemisi. Naomba nawarudishe nyuma kidogo. Naitwa Josephine, ni mtoto pekee kutoka kwenye familia yetu. Baada ya kufikisha miaka 16 nikiwa kidato cha tatu, wazazi wangu walipata ajali walipokuwa safarini kuelekea kijijini, kijiji cha jirani kuhudhuria mazishi ya babu mzaa baba. Baada ya mazishi ya wazazi wangu, nilichukuliwa na shangazi yangu, dada wa baba, na kwenda kuishi naye jijini Dar es Salaam. Safari yangu ya mapito ndipo ilipoanza hapo, kwani badala ya kupewa ahadi ya kusomeshwa niligeuzwa kuwa mfanyakazi wa ndani, ila sikukata tamaa, nilipambana hadi nilipowachosha na kelele zangu. Shangazi alinirudisha shule japo nilichelewa, ila nilipata nafasi ya QT. Sikupoteza muda, nilikazania masomo yangu, maana nilijua ndiyo mkombozi wa kunitoa katika maisha yangu na pia kwenye shimo lile la mateso. Basi gubu liliendelea la anti vipigo, kunyimwa chakula na nusra kubakwa na mjomba, ila Mungu alinikinga na kunipa kifua chenye uvumilivu vyote mpaka pale nilipohitimu kidato cha nne na kupata division 2 kwa kishindo. Ndipo nilipoamka. Anti yangu alikuwa na uwezo, alikuwa na maduka mawili ya vyakula na hardware moja, hivyo wakati mwingine nilikuwa nikifanya mauzo ya dukani kwake, na nilijitahidi kuiba vijisenti na kujiwekea akiba. Nilipopata majibu ya kidato cha nne, nilitoroka nyumbani huku nikiwa na kiasi cha 133,000. Nilikuwa na 334,500. Kwanza kutafuta changu, maana sikutaka kuamini ndugu tena. Tutaendelea. Kipindi nipo shule nilijenga urafiki na dada mmoja anayeitwa Bina. Yeye ndio mtu pekee wa nje ambaye alijua magumu yangu. Nyumbani alikuwa msaada mkubwa kwangu, hivyo tulikuwa muda mwingi tukipanga mambo yetu na mipango yangu mingi ya kutoroka, yeye ndo alikuwa anajua.
Tulishapanga nitafanya nini baada ya kurudi uraiani kutoka jela, na pia hakuwahi kukanyaga pale sababu nilihofia wakijua urafiki wetu wasije kumsumbua. Baada ya mimi kutoroka, tulitafuta chumba Uswazi, nikapanga chumba cha 15,000 bila umeme, nikalipa kodi ya miezi 6, akiba nikawekwa, nikaanza mchakato wa kutafuta kazi Kariakoo. Wengi huwa wananidharau Kariakoo, wengi wanaidharau Kariakoo, ila ni sehemu ambayo imewatoa wengi kimaisha sana. Mungu mkubwa, nikapata kazi duka la vitambaa vya jumla, nikaa nalipwa 70,000 kwa mwezi. Nikawa naendesha maisha yangu na dunduliza na kazi tuliyokuwa tuna mchezo na kazi tulikuwa tuna mchezo. Kwa hiyo nikawa nacheza najiwekea akiba, sikuwa mtu wa starehe. Nashukuru maana akili yangu yote ilikuwa inawaza kujenga niwe na kwangu tu. Baki kuna mteja, basi kuna mteja mmoja wao alikuwa na ofisi yao ya kushona, yeye alikuwa mmiliki, hivyo walikuwa na tenda nyingi za uniform za shule na watu binafsi, hivyo vitambaa vilikuwa wanakuja kuchukulia kwetu. Nikiwa nimezoea sana na alipendezwa sana na huduma yangu. Siku moja alikuja na mdogo wake, kaka mmoja, ila ana kasura ka personal, ila ni mtanashati kweli. Huyo bosi alikuwa anaitwa Jacob, mdogo wake alikuwa anaitwa Michael au Mike kiufupi, na yeye alikuwa ana ofisi ya kushona, ila alikuwa anashona nguo za harusi na send off na za sherehe. Jacob alimuunganisha kwetu ili awe anachukua vitambaa, akanitambulisha pia. Pina ni mdogo wangu huyu, anaitwa Mike, utakuwa unamhudumia dumia na oda zake. Basi nikachukua namba yake ya simu na picha, lakini likaanzia hapo. Basi kuna siku ilikuwa mida ya lunch, nikubali dukani peke yangu, wenzangu walienda kula. Ghafla Mike aliingia dukani, maana huwa akitaka juu kuja huwa ananipigia namwandalia oda yake, kisha anakuja kuchukua. Sasa siku hiyo alikuja bila taarifa, kanikuta mambo, akanikuta akanianza mambo, Pina. Mimi poa boss, niambie. Ah, Pina, nishakwambia uniite Mike. Poa Mike, niambie. Nimekuja kucheki sample mpya. Nikamwambia ono, umejisumbua kuja, si ungeniambia tu nikutumie WhatsApp. Akasema ah, nilikuwa around nikaona nipitie. Tukamwonyesha sample pale, Akaniuliza, mbona upo mwenyewe leo? Nikamwambia wengine wameenda kwa lunch. Okay, vipi wewe umekula? Nikamwambia bado. Akasema sawa. Akatoka, nikamwaga. Baada ya dakika kadhaa akarudi na mfuko, pita mzigo wako. Nikashtuka, mara sinaga mazoea naye hivyo, tofauti na kazi. Nikapokea, nikashukuru, akaondoka. Nikafungua, ilikuwa zege la kuku nusu, nikala. Baadaye anatuma SMS, vipi ulikipenda? Nikamwambia ndio, asante Mike. Basi muda ukaenda, tukafunga mahesabu, miezi kadhaa ikapita. Hapo sina taarifa na nyumbani kwa anti, hawajui nilipo. Huku kwenye mchezo nikadunduliza na kamshahara kangu nikatafuta kiwanja maeneo ya Goba cha bei nafuu,